Kwenye furaha, alafu ushakuwa mama tayari.
Sana. Ehe.
2019 nikawa nimeshinda ile kesi.
Mshahara wangu wote namalizia kwa waganga. Nilikuja kuombewa na Chief Prophet na nimepona.
Sasa kila kwenye pembe ya ukuta ninapotaka kutoka, nakutana na Suguye amenyosha mkono.
Anaitwa Promise.
Kwa jina langu naitwa Ernest Antoni. Changamoto niliyokuwa nayo mimi, mwanzo nilikuwa kwenye imani, alafu nikaja nikaanguka kwenye dhambi. Baada ya kuanguka kwenye dhambi, ilikuwa ni ngumu sana kusimama tena mara ya pili. Nilijitahidi kuomba lakini ikashindikana. Lakini baada ya kufika hapa, nimeamini kweli Mungu wa mahali hapa wa Prophet Nicholas Suguye anaweza, hashindwi na kitu chochote.
Umezungumza kwamba mara ya kwanza ulikuwa kwenye imani ukawa umeanguka. Unajua ukizungumza hivyo tu tukaiacha hivyo, kuna mtu ambaye hawezi kabisa kuelewa pengine masuala ya kiimani na nini. Wewe ulianguka kwa namna ipi hasa hasa?
Yaani nilianguka, nilikuwa nimeokolewa na Yesu tayari tunapoongelea imani, lakini nikaja nikaanguka kwenye dhambi. Dhambi iliyokuwa inanitesa zaidi ni dhambi ya uzinzi. Nilikuwa siwezi kuiacha na nilikuwa siwezi kabisa kwa akili zangu. Lakini baada ya kufika mahali hapa, Prophet Nicholas Suguye mara ya kwanza naingia akahubiri, akasema Naamani lazima atakasike. Na niliposikia Naamani lazima atakasike, nikajua ni zamu yangu sasa ya kupokea hili tatizo linalonisumbua muda mrefu, leo nitatakasika kama alivyotakasika Naamani. Na bahati nzuri tukapita kwenye kisima cha maji ya uponyaji, maji ya baraka. Baada ya kupita mahali pale, nikasikia hali ile imetoweka kabisa, na sasa hivi sizini tena, sifanyi uzinzi. Na nilikuwa pia na changamoto ya mguu. Nilipofika mahali hapa mguu ulikuwa umevimba sana, mguu wa kulia. Yaani sielewi tatizo ni nini. Lakini pia baada ya kupita kwenye maji, mguu ulipona siku ile ile.
Amina.
Kwa hiyo Mungu wa Nicholas baba yetu anatenda miujiza kupita kawaida, sijawahi kuiona. Na wewe uliofika mahali hapa uko sehemu sahihi, na Mungu atakutendea mambo makubwa kwenye maisha yako kama alivyonitendea mimi.
Amina. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu.
Na milango ya baraka pia imefunguka. Nilikuwa nafanya biashara haziendi, lakini sasa namshukuru Mungu wa mahali hapa, kila jambo ninalofanya linaenda. Mimi nauza biashara ya mitumba, nauza nguo.
Ndio.
Biashara ilikuwa ngumu sana upande wangu. Ninafanya biashara bila faida. Lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii na kuchukua vifaa vya kiroho, nilichukua stika na leso hii hapa ambayo ina picha ya baba yetu Nicholas Suguye, na miujiza na maajabu ikaanza kutendeka. Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa.
Ngoja niongee na mwanangu tushambulie kwa maswali. Ulikuwa unaweza ukakaa siku ngapi bila kufanya uzinzi?
Nilikuwa siwezi kabisa. Yaani nisikokaa siku moja sioni raha.
Ulikuwa unawapanga hivi?
Nilikuwa nabadilisha wanawake wa kila namna.
Unapiga tu.
Natembea tu.
Mwanaume. Hii haikuwa mwanaume, ilikuwa ni roho chafu. Ni roho chafu. Ndio maana alipofika mguu ukapona, akafunguliwa, akatakasika, sasa hivi yuko huru. Niambie, tangu umetakasika sasa hivi zimepita siku ngapi?
Sasa hivi nina kama tuseme wiki tatu. Nilikuwa siwezi kukaa siku tatu, na nikikaa siku tatu naona hali yangu ni mbaya mpaka nipate mwanamke mpya.
Sasa hivi unasikiaje?
Sasa hivi najisikia raha kabisa, nimefunguliwa na niko huru.
Na wakipita unawaonaje wanawake?
Nawaona wa kawaida sana.
Bwana akufungue na wewe na roho ya uzinzi. Bwana akuponye na wewe na roho ya uzinzi. Sema amen. Kila mwanaume amepewa nguvu ya kiume kwa ajili ya mwanamke.
Hakuna cha kujivunia hapo kwamba unajua mimi nilijali sana, ni mwanaume sana. Hamna kitu kama hicho. Amen. Kwa kwako mmoja anakutosha. Vinginevyo kinyume na hapo una uvamizi wa nguvu za giza. Hapo unamhitaji Mungu akusaidie. Mwambie mwenzako kuwa mwaminifu ndani ya moyo wako kwanza, na mengine mwachie Bwana. I'm satisfied.
Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi.
Leo sio kwenye furaha, alafu ushakuwa mama tayari.
2019 nikawa nimeshinda ile kesi.
Mshahara wangu wote namalizia kwa waganga. Nilikuja kuombewa na Chief Prophet na nimepona.
Sasa kila kwenye pembe ya ukuta ninapotaka kutoka nakutana na Suguye amenyosha mkono.
Anaitwa Promise.